With some filling stations charging as much as 200 shillings a litre for petrol.
Wapunguze bei the coming 14th because kampuni zimeficha mafuta, wametuambia hakuna na mafuta ilikuwa hapo mingi, wanataka waongeze bei vile wataregulate bei on 14th. They want to believe bei itaenda juu so that wauze wapate faida mingi. Kama EPRA inaweza nisikia, wawapike short, wa short change, waweke bei ya chini wakati hata na shilingi 10.
Upei mafuta yenye unataka, unapimiwa tu ya 500. 500 utakimbia uende wapi? Na uko na mzigo ya wenyewe unataka upeleke. Tunaomba serikali warudishe mafuta, sisi tujue ni nini tunafanya. Watu wote wanaumia, sisi wenyewe tunaumia. Masonko wanasema fanyeni kazi, tufanye kazi tukienda wapi na hatuna mafuta.
Ukiingia kwa hustle ndio hii mafuta inasumbua. Hii mafuta nimenunua 1200 5 liters yenye tulikuwa tunanunua 500 ndio hii inasumbua saa hii hapa. Sasa Kenya tunaomba mafuta irudishwe, na hata kama hakuna mafuta tuambiwe hakuna mambo ya cartels kukuja kutuuzia mafuta kama hii 1200, tuambiwe tu hang gari, watu wa loan wakuja chukue gari zao. Hizi gari ni ya loan. Sisi tunalipa loan, tunalipa sonko, hata tujui sasa kwenye tunaelekea. Sasa tunaomba mafuta irudishwe.
Sisi raia tunaumia sana, lakini mabwenyenye hawaumii kwa sababu wao wameweka mafuta mingi. Wengine wanachota madramu wanaweka tu kwa nyumba, na wataona moto itatokea. Wakati mwingine utasikia nyumba za watu zimeungua kwa sababu ya kuficha hiyo mafuta, ambayo itakuwa ni makosa sana.
Na sisi tumeamua hatuwezi enda kupiga kura kama tunaumia namna hii, kwa sababu sisi kitu inatutesa kabisa ni mafuta. Na mafuta, watu wameficha mafuta, wanangojea ati mafuta ipandishwe bei ndio wafanye nini, watoe. Na sisi tunataka tuambie serikali, nataka tuambie Rais Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga, sababu hao ndio wako na serikali. Sisi hatutaki kuona maneno ya mafuta kupanda, na nyinyi ndio mmesema sisi tupige kura. Sisi hatuwezi enda kupiga kura kama hii vitu itaenda namna hii. Mafuta imepanda, sisi tunateseka.
The fuel subsidy is meant to compensate oil marketers and give relief to motorists, but supply challenges following the invasion of Ukraine by Russia, a key oil exporter, has destabilized its plan. After the partial subsidy withdrawal last month, diesel and petrol prices